Pata salamu zao. Umepokea? Lakini party leader wangu amesema kitu moja na nataka niweke mkazo kidogo. Sisi tukikuja na wasichana huku, nyinyi mnanyakua. Tukikuja mnanyakua. Sasa mimi nitarudi tu hivi jameni. Situlipisha kizazi pia. Lakini naona Simba Arati ukianza kurudi kwenda kule Korea kwa Korera wako huko, unibebe twende na wewe huko. Utembee huko, iko maneno mzuri. Nasema asante Bwana Mungu abariki. Nataka nichukue nafasi hii nimuite mbunge wa Matungulu, Machakos County, anaitwa Mheshimiwa Mwana Mule. Karibu sana mheshimiwa.
Vijana oye! Hebu niweke mkono hivi tuangalie, tuangalie mvua, tulia tusikie maneno. Wacha niseme ya kwamba my colleague Mono, thank you very much for inviting us. Kwa sababu tumelewa na baba na Kalonzo nikiwa na wewe. Anaona tunaanza kutoa ndevu. Kwa hivyo nataka kukushukuru. Mono aliponiambia akuja kuomba kiti hapa Kisii, nilimwambia Mheshimiwa Simba Arati, nitakuwa nyuma yako na hakuna function ya Kisii nikose kufika, kwa sababu najua sisi na wewe tutaenda mbali. Na kitu ile muhimu ya Simba Arati, na mimi namjua miaka 10 pale bungeni na yeye, ni kuheshimu chama yake ya ODM na kuheshimu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na mimi imani yangu ni kumheshimu party leader wangu Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka na chama ya Wiper. Na sisi wote tuko ndani ya Azimio ili tukomboe nchi hii. Simba Arati, kazi yetu imefika. Hao wazee wamefanya kazi yao. Lazima Zakayo ashuke kwa mti ama tuikate. Nani anakubaliana na mimi Zakayo mtoka ushuru ashuke kwa mti? Lazima ashuke kwa mti ili Wakenya wapate amani, wasonge mbele. Kazi yako ni kuongeza ushuru usiku na mchana, uchao, bila kufikiria. Hapa Kisii kuna watoto wanalala njaa, wanaumia, vijana hawana kazi, vijana wa bodaboda wanaumia, kina mama bogaboga wanaumia, halafu wewe ni kuamuka kila asubuhi kuongeza ushuru. Nataka nishukuru koti zetu. Jana walitoa ile wanaita housing levy, wameifanya unconstitutional. Nataka kuuliza Mheshimiwa Ruto, ile pesa ilikuwa imekatwa wa Kenya, payslip ya mwezi huu irudishwe kwa payslip ili Wakenya waende wakakule Christmas nayo. Nataka nishukuru koti, mmetoa ile ushuru ya NHIF. Imagine a true Kenyan who loves himself, you are imposing him a tax to make sure that his social welfare is catered for without asking him. I want to ask the courts, mumepeana mpaka February, na mimi nawandai, lazima tuandae bunge tuhakikishe ya kwamba ile kodi imetupiliwa mbali. La mwisho, serikali ya Kenya kuisha mmekosa maono na uongozi wa Kenya. Mkiamuka ni kulaumu Uhuru Kenyatta. Hata watoto wakikosa kupatikana Kenya hii ni kwa sababu ya njaa. Mmetunyima tulale na bibi zetu, mnalaumu Uhuru Kenyatta. Lazima muheshimu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sasa mnajidai nyinyi